Sirati llahi almustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi alazim. Wa ba'd, baada kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa mara nyingine tunamshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala tuwezesha kuwa pamoja tena katika darasa hili la tafsiri, tukiwa bado tupo katika Suratul Waqia na tukiwa tumefika katika aya ya 58. Mola Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, afara'aytum ma tumnun a antum takhluqunahu am nahnu al-khaliqun nahnu qaddarna bainakum al-mauta wama nahnu bimasbuqin ila akhir al-ayat. Mola Subhanahu wa Ta'ala katika aya zilizotangulia ameeleza makundi, wale waliojulikana kama ashabu yamin, waliojulikana kama ashabu shimal, lakini vile vile waliojulikana kama as-sabiqun. Kisha Mola Subhanahu wa Ta'ala akatubainishia malipo na ujira alioandalia siku ya Kiyama, naim iliyoko janna haswa kwa as-sabiqun, daraja ya juu, kisha ile ya chini yake kiasi ambapo kwamba ameandaliwa ashabu yamin, lakini akamalizia na adhabu walioandaliwa waliokufuru katika moto wa Jahannam. Kisha akatwambia, nahnu khalaqnakum falawla tusaddiqun. Hapa ndipo tuliposimamia, sisi tumewaumba, je hamsadiki? Sasa kwa sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyetuumba na ametueleza aksam za watu katika siku ya Kiyama, na kule ni ghaib, ni jambo ambalo kwamba hatujaliona. Anafanya takrib ya sura. Sasa ataka kuletea sura picha karibu kwa yale ambayo kwamba yametuzunguka katika huu ulimwengu, ili tutambue kuwa yeye kweli ndiye aliyetuumba. Akatajia mambo manne Mola Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la kwanza ni maji tulioumbwa kutokana nayo. Jambo la pili Mola Subhanahu wa Ta'ala akataja ni mimea na kile tunachokivuna. Jambo la tatu akalitaja Mola Subhanahu wa Ta'ala ni moto, na jambo la nne akalitaja Mola Subhanahu wa Ta'ala ni maji. Mambo manne akayataja Mola Subhanahu wa Ta'ala, mambo ambayo kwamba hakuna mwanadamu, si yule anaishi mjini ama yule anaishi kijijini, isipokuwa anahitajia. Hakuna mwanadamu isipokuwa ameumbwa kutokana na maji ya uhai. Lakini baada ya kupatikana katika huu ulimwengu, hakuna mwanadamu ambaye hali, hakuna mwanadamu ambaye hanywi, hakuna mwanadamu ambaye kwamba hahitaji moto. Kwa hivyo Mola Subhanahu wa Ta'ala sasa anatueleza zile neema zake, kutuonesha utendekazi wake na kutuonesha kuwa yeye ndio muumba. Akatuambia, afara'aytum ma tumnun, je, hamjaona maji ya uhai yale ambayo kwamba mnayadondokeza? Ma tumnun yatokamana na yale maji yanayojulikana kama manii, ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kuwa ndio sababu ya kuumbiwa yule mwanadamu. Sasa Mola Subhanahu wa Ta'ala anatuelekeza kwanza huko, Kwa yeye ndiye aliyeumba maji kama yale ya uhai, na ni maji ambayo kwamba yana ajaib. Yani mtoto akiwa ni mdogo hajabalighi bado yale maji hayajapatikana kutoka kwake, yakinapokuja kutoka namba balagha alhulum, kwa sababu ashafanya ihtilam, ashatoka na yale maji, sasa shabalighi. Lakini maji yale yale ikawa yanaweza kubeba alhayawanatul manawiya, sperm cells. Baadhi ya wasomi wanasema mpaka milioni 120 katika kadhfu moja tu. Huja kisha ni mmoja ndo akapita ikaingia mimba, kama imejaliwa kuingia mimba katika rahim na kizazi cha mwanamke. Lakini idadi kubwa yote hiyo, sisi tunazungumzia cells, hatujazungumzia khalaya. Maana sasa huko ukienda huko ni pakubwa zaidi, wanasema bilioni 36, Allahu a'lam. Sasa afara'aytum ma tumnun, lakini subhanallah, maji haya haya yakawa mengine ataumbiwa nayo mwanadamu, na haya haya wengine ataambiwa wewe huwezi kupata mtoto. Unaona? Wayaj'alu man yasha'u aqima, kama alivyosema Mola Subhanahu wa Ta'ala, yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u adh-dhukur au yuzawwijuhum dhukranan wa inatha, kisha wayaj'alu man yasha'u aqima. Mwingine atamruzuku mtoto wa kike, mwingine atamruzuku wa kiume, mwingine atamchanganyia apate jenda zote mbili, apate wa kiume na wa kike. Lakini na kuna wale ambao kwamba ni matasa, aqim, hapati mtoto, si kwa sababu hana yale maji, anayo, lakini kudra Mwenyezi Mungu imepitisha hilo, yajalu man yasha'u aqima. Sasa haya na mengine mengi ambayo kwamba yamefungamana na maji kama haya ya uhai, hamu yaoni. Mola Subhanahu wa Ta'ala anatuuliza afara'aytum ma tumnun, sasa maji haya antum takhluqunahu, ni nyinyi mnaoyaumba, am nahnu alkhaliqun, ama sisi ndo waumbaji? Antum takhluqunahu, kwa binadamu imekuja kwa fi'li mudari takhluqun, kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala imekuja kwa jina am nahnu alkhaliqun. Unaona, ili kuondosha sifa ya kuumba kwa mwanadamu na kuithibitisha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kwamba yeye ndiye muumbaji. Anauliza antum takhluqunahu, nyinyi ndio mnaoyaumba. Zunguka ulimwengu mzima, pamoja na maendeleo yaliyoko na takadum iliyopatikana katika elimu na teknolojia, ushawahi kusikia mtu anaunda maji ya uhai? Ushawahi kusikia mtu anatengeza? Ushawahi kusikia kuna kampuni ya Elon Musk ina produce vitu kama hivyo? Ikiwa ni kuvitafuta, kuna ile wanaoiita bankul mani, sawa, ile banki ya hayo maji. Kwa hivyo hayakutengezwa, ni ya watu wameyatoa wakaenda kaeka pale, shona. Na hii ni katika khutwa ya Ibilisi, fikra ya kidajjali ya kuleta uvurugaji katika huu ulimwengu. Na subhanallah, imeingia mpaka katika jamii zetu. Leo wapo mabanati zetu ndani ya miji yetu hii. Mtu anakuambia mimi alhamdulillah nafanya kazi, niko na uwezo, najitosheleza, sitaki kero la mume, sitaki kusumbuliwa mimi na mwanamume. Kwa hivyo lakini mimi kwa sababu nina ile umuma kutamani kuwa mama, nahitaji ya mtoto. Kwa hivyo tafanya nini? Lazima mume ndio kupatikane mtoto. Ambia nitakwenda kwenye benki kule. Sasa akifika benki, Kuna profiles zimewekwa pale, yani mwenye maji haya ni mrefu, macho yake sijui ya blue, sijui rangi yake hii, anasoma profile kwamba mimi nataka mwanangu awe ni wa mwenye maji haya. Ni mambo yafanyika, yapo, kisha nakwenda naingizwa. Kwa hivyo Mola Subhanahu wa Ta'ala anatuambia antum takhluquna, huwezi kuyatengeza. Ikiwa tatolewa ya mwanadamu yahifadhiwe, lakini kwa mtu atayatengeza yake hakuna. Antum takhluqunahu am nahnu al-khaliqun, ama sisi ndo wenye kuumba. Kisha Mola Subhanahu wa Ta'ala akasema nahnu qaddarna bainakumul mauta, sisi tumekadiria kati yenu mauti, tumegawa kati yenu mauti. Unaona, utapata yale mauti. Habari pengine ziko kila siku za kifo, lakini leo utasikia familia kina fulani, kesho familia kina fulani, yamegawanywa. Waonaje lao ingekuwa mauti yaje hivi leo watu wa South B wote kungekalika kweli? Iwe ni kwa mtaa ama ni kwa mji ama ni kwa maeneo. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameagawanya kwa tafsiri nyingine, qaddarna, tumekadiria. Fama wa ma nahnu bimasbuqin, na sisi si wenye kutanguliwa kwa tafsiri, na sisi si wenye kushindwa kwa tafsiri nyingine. Kwa maana kwa wakati ambao kwamba tumekadiria mtu afe, fa idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastakdimun, hakuna kutangulizwa muda wala kucheleweshwa. Ule muda aliopangiwa mtu kufa atakufa, hakuna anaweza kutangulia katika. Lakini vile vile ikaja kwa maana ya wama nahnu bimasbuqin, yani bimaghlubin, sisi si wenye kushindwa. Hakuna anayeweza kumshinda Mola Subhanahu wa Ta'ala akasema yeye hatakufa ama atazuia. Leo ukiangalia katika vichwa vya habari wanakuambia Elon Musk anasema kama baada ya miaka 10 hivi itakuwa kuna tena kufa, atatengeza dawa ya mtu kuishi milele. Na hizi ni afkara ambazo kwamba zimeshughulisha watu vichwa, kwa sababu mwanadamu ameumbwa hivyo. Mwanadamu anapenda khulud. Ibilisi mlango alioingia nao kwa baba yetu Saidina Adam na mama yetu Saidina Hawa alikuwa ni gani? Maana hakuma rabbukuma an hadhihi shajara, Mola wenu hakuwakataza kula mti kama huu, illa an takuna malakaini au takuna min alkhalidin. Lengo la kuwakataza ni musiwe malaika na musiwe katika watakaoishi milele. Ina maana ukiula utaishi milele. Sasa mwanadamu anapenda hiyo. Mtume sallallahu alayhi wasallama ametuambia yakburu ibnu adama wa yakburu ma'ahu ithnani, mwanadamu huwa mkubwa, alafu kuna vitu viwili vinakwenda sambamba na yeye, vinakuwa pia na yeye. Cha kwanza nini? Hubbul mal, yani wewe kila akiwa mkubwa unaweza kupata mtu ana miliaka sijui 70 80, lakini anataka kutoka kwenye umilionea ende kwenye ubilionea. Ataka ziada, anajua kesho kutwa atakufa tu, mali ataacha, lakini bado anataka. Kila akiwa mkubwa yeye atafuta ziada. Lakini vile vile watulul umr, na umri mrefu, ataka kuishi sana, kila akiwa ataka kuishi sana. Kwa hivyo Alhaqu subhanahu wa ta'ala akatuambia nahnu qaddarna bainakumul mauta wama nahnu bimasbuqin, ule wakati ambapo kwamba ukadiriwa umefika haya, Ma nahnu bimasbuqin, imekuja kwa maana vile vile maghlubin, hakuna anayeweza kutushinda. Akasema taishi. Sasa hawa wakwambia sisi tutatengeza nini? Da, maana kwa sababu ya kupenda khulud ndio naona mabalaa na majanga yote yanayofanywa. Katika majanga yaliokuwa yanafanywa katika kisiwa cha Epstein, ilikuwa ni kunywa damu za watoto wadogo, wanakatwa, wanachinjwa wale watoto, wanauliwa, kisha zinanywa damu. Kwa sababu gani? Wanakwambia imethubutu kitiba, kwa ukinywa damu ya mtoto mdogo wewe utarudi udogoni, kwa hivyo utozeeke, utakaribia kufa. Sana fikra za kiibilisi za kishetani, kwa sababu kutaka khulud. Lakini fanya utakavyofanya, ikifika siku yako utakufa tu. Nasema yule Shah alikuwa amevuka mipaka katika kumaasi Mola, Aliwaambia jamaa, mimi mwili wangu ulipokuwa mgonjwa, ufungieni katika kioo tuone roho itapita na wapi. Na akafa hivyo hivyo humo humo. Kwani ulisikia roho ni kitu cha kuweza kushikika? Yani roho ni kitu maanawi, sio kitu hisi. Ili useme sijui itamzuia hapa. Ndio Sheikh Abdul Hamid kisha akisema arsala al-maliku liyakhudha ruha al-malik, arsala al-maliku al-malaka liyakhudha ruha al-maliki faman al-maliku. Arsala al-malik, Allah ametuma al-malaka, malaika, liyakhudha ruha al-maliki, aje kuichukua roho ya mfalme. Alikuwa mfalme wa Iran. Sema faman al-malik, sasa mfalme nani? Aliyechukuliwa roho yake ama yule ambaye kwamba amechukua? Kwa hivyo nahnu qaddarna bainakumul mauta wama nahnu bimasbuqin. Kisha Mola akatuambia ala an nubaddila amthalakum, hatushindwi sisi, hatushindwi na nini? Ala an nubaddila amthalakum, kubadilisha mfano wenu. Wanunshiakum fima la ta'lamun, na kuwaleta upya katika hali ama umbile ambalo kwamba hamulijui. Hapa kuna tafsiri zaidi ya moja kwa maulama. Ala an nubaddila amthalakum, kubadilisha mfano wenu, yani awalete wengine ambao kwamba si mfano wenu, ama mubadilishwe nyinyi katika umbile ambalo kwamba silo. Sasa umbile muje katika umbile lengine mnalolijua, ama muje katika umbile lengine ambalo kwamba ma la taalamun, hamulijui. Akapiga mfano maulama kama wale walioambiwa kunu qiradatan khasiin, wale Mayahudi walivuka mipaka wakaambiwa badilikeni, geukeni mwe nani? Qirada, mwe manyani. Sasa Mola Subhanahu wa Ta'ala akawatoa katika shakli ya kibinadamu, akawapeleka katika shakli ya unyani. Na hapa ndo mambo yamekwenda kinyume kabisa na ile theory ya Darwin. Darwin ametuletea theory akatumiza kichwa, theory of evolution. Akwambia mwanadamu asili yake ilikuwa ni nyani, akaenda polepole mpaka akawa mwanadamu. Huyu azungumzia mababu zake wale waliobadilishwa, umeona sio? Lakini ameileta kinyume. Ilikuwa aseme sisi mababu zetu huku walikuwa ni wanadamu, wakavuka mipaka kwenye maasi yao, wakageuzwa kuwa nyani. Ameleta kinyume, mwanadamu alikuwa nyani akawa. Sasa Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema hawashindwi yeye kubadilisha watu katika umbile lingine, ama kuwabadilisha katika jinsia nyingine tofauti kabisa, badala kuwa wanadamu akigeuzwa azakumullah kuwa wanyama. Kisha Mola akasema walaqad alimtumun nash'ata al-ula, na hakika mumejua umbile la kwanza. Yani mnajua hata wale kufar, makufari wa Quraishi walikuwa wakiulizwa nani aliyewaumba, wakisema nani? Allah. Unaona? Sasa yani ikiwa mwatambua kuwa aliyeumba mwanzo ni Allah, walaqad alimtumun nash'ata al-ula falaula tadhakkarun, mbona msikumbuke mkajua yule aliyeumba mwanzo anaweza kurudisha tena? Sababu hizi zinakuja kama hujja ya kupinga ile itikadi yao kuwa hakuna kufufuliwa. Sasa ikiwa wewe umetambua kuwa Mola ameumba mwanzo, nini kitakachomshinda kukurudisha tena? Mpaka useme man yuhyi al-idama wa hiya ramim, nani atakayehuisha hii mifupa na tayari ishakuwa jivu, shasagika sagika. Unaona? Kul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra, mwambie ataihuisha yule aliyoiumba mwanzo. Umeona? Sasa ikiwa ameweza kuiumba mwanzo, hashindi kuileta tena. Na kama tunavyosema daima, mtu kutengeza kitu kwa mara ya kwanza ndo kidogo inatatiza, itakuumiza kichwa, lakini kikisha tengezeka, kuja kuleta kopi ya pili ya tatu ni kazi ndogo. Kwa hivyo Mola Subhanahu wa Ta'ala akazungumzia hapa ili jambo la kwanza ambalo kwamba ni swala la nini? Ya kuumba mwanzo kupitia maji ya uhai. Kisha Mola akaja katika swala la pili, afara'aytum ma tahruthun, Mnaviona hivi haya makulima ambayo kwamba mnayapanda. Antum tazra'unahu, je, ni nyinyi wenye kuotesha mimea kama ile? Am nahnu zari'un, ama ni sisi ambao kwamba tunaotesha? Yani hapa kuna amalia ambayo kwamba inafanyika ya yule mkulima kuja kufanya harth, sawa, apendue ule mchanga, afukue, kisha aje aweke mbegu pale ndani, sawa, afinike, aje nyunyize maji, ile amalia yote ambayo kwamba hufanyika kawaida. A antum tazra'unahu am nahnu az-zari'un? Mola Subhanahu wa Ta'ala tuambie, je, ni nyinyi ambao kwamba, jazakallah khair, inshallah. Maji yankuja kabla tufike katika afara'aytumul ma'a alladhi tashrabun. Mungu amjaze khairi. Amejua leo tutazungumzia maji tunayokunywa. Haya, acha tuzungumzie akiwa mbele yetu. Afara'aytumul ma'a, nichakwenda kwenye maji. Tusame. Sipendi distraction mimi. Nikizungumza huwa sipendi mtu apite mbele yangu. Naam. Mola Subhanahu wa Ta'ala tuambia afara'aytum ma tahruthun, naona vile mnavyo makulima ambayo kwamba mnayapanda. Kwa hivyo hapa kumezungumzwa amalia mbili tofauti. Amalia ya harth, ya kupanda mbegu, alafu ya kulima na kupanda, alafu kuna amalia ya nini? Ya ziraa ambayo kwamba ni ya kuotesha. Mola Subhanahu wa Ta'ala alipozungumzia harth ameitegemeza kwa nani? Wanadamu. Afara'aytum ma tahruthun, kwa sababu hapo ndo mkono wetu uingie. Utakwenda wewe utalima, upande mbegu, ufanye nini, lakini nini kitakachoota pale si kazi yangu mimi na wewe. Unaona? Tutapanda mbegu, utatoka mti huu ni mfupi, ule ni mrefu, huu sijui ni dark green majani yake, ule mwingine ni light green, mwingine atoka rangi tofauti kabisa, hata si green. Huu umetoa tunda dogo, ule kubwa, tunda hili lina koko ndani, lile halina. Unaona, rangi tofauti, ladha tofauti, kila kitu tofauti. Nani aifanye hiyo kazi yote? Anasema undhur litilka shajara dhati alghusuni an-nadira, uangalie ule mti ambao kwamba una vitagaa vyenye kunawiri na kuvutia. Kaifa namat min habatin, umekuwa vipi huu kutokamana na nini? Na mbegu. Haba, mbegu tu ile ndogo umeitia, umetoa mti mzima. Wa kaifa sarat shajara, mpaka kuwa mti mkubwa kama huu. Undhur wa qul man dha alladhi yukhriju minha thamara, tazama kisha ujiulize nani anayetoa matunda kutoka katika mti kama huu. Amalizia sema dhaka huwa Allah, anayefanya kazi hiyo nani? Allah alladhi an'umuhu munhamira, ambaye kwamba neema zake ni zenye kutumiminikia nyingi sana. Dhu hikmatin bahiratin muqtadiratin muqtadira, mwenye hikma na uwezo. Kwa hivyo Mola Subhanahu wa Ta'ala alipozungumzia harf akaegemeza kwa binadamu, sababu mkono wao unaingia hapo, lakini katika kuotesha, kwa sababu mkono binadamu hauingii hapo, akaegemeza kwake, akasema a antum tazra'unahu, je ni nyinyi wenye kuotesha? Am nahnu zari'un, ama ni sisi? Na ndio maana ikaja katika hadithi la taqul zara'tu, Mtume alikataza akasema usiseme nimeotesha, yani usitumie neno hili, kwa sababu mtu atakwambia zara'tu ama ana muzari, mimi ni mwenye, yani mkulima. Neno hilo lijulisha ukulima, kulima kama kitendo na mkulima kama mtendaji. Unaona? Akasema walakin qul harathtu, Kwa hivyo tumia neno la harth ambalo kwamba lajulisha nini? Kulima ile ardhi, lakini sio kuotesha ile mbegu mpaka kutoa mmea ama mti. Lakini baadhi ya maulama wakatuambia nahi hiyo ni nahi ya kutufundisha adab na makamu ya Mola, ili mwanadamu asije kaona labda na mkono na yeye katika kuota ile mbegu. Lakini katika Qur'ani kumetumika neno zurra, yujibu az-zurra, sio ama yujibu al-kuffara, imekuja lakini vile vile zurra katika aya nyingine wakaitwa wakulima zurra, katumika neno zara. Lakini maulama wanasema imetumika kinaya, sio asli. Asli ya mwenye kuotesha mbegu nani? Ni Mola. Sisi wanadamu tukiitwa ni muzare, shona, si kwa sababu sisi tunaotesha mbegu, sababu sisi ni kinaya, tumekuwa sababu katika ile mbegu mpaka kuja kuota, shona. Na daima tunasema kuna vitu viwili muhimu kuvitambua. Kuna kitu kinaitwa masdar na kuna kitu kinaitwa madhhar. Asili ya kila kitu ni Mola Subhanahu wa Ta'ala, kisha Mola huviwekea sababu vitu katika huu ulimwengu. So, inna Allaha huwa ar-razzaq, Mwenyezi Mungu ndio mwenye kuruzuku. Lakini tunaona katika hadithi kwenye Bukhari asema wakana Ibn Zubair yarzuquna tamr, Ibn Zubair alikuwa akituruzuku tende, na maana kitu akitugawia, akitupatia tende. Lakini Razzaq ni nani? Ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Antum tazra'unahu am nahnu az-zari'un? Kisha Mola akatuambia law nasha, tungetaka, laja'alnahu hutama, tungeifanya mimea ile ikawa ni kuni, ikawa ni miti isiokuwa na manufaa yoyote, kusipatikane matunda, kusipatikane chakula ndani yake. Fadhaltum tafakkahun, mukabaki tafakkahun ina maana zaidi ya moja kama anavyotaja mfasiri. Sema asli yake ni yule mtu ambaye kwamba anakaa kueleza maneno ama kusema wengine wakati anakula fakiha, anakula tunda. Unajua ukiona watu wanakaa kwenye kikao wala matunda wachekezana, wanaanza kusema baadhi ya maulama wasema itokamana na hapo. Kwa hivyo fadhaltum tafakkahun, mkabaki sasa kuzungumza tu, ina maana kuwa yale yashageuzwa, hakuna tena kitu, yani hayakutoa matunda, yamegeuka kuwa ni miti ambayo kwamba hayana faida yoyote. Fadhaltum tafakkahun, na ndio maana baada yake moja moja Mola akatuambia inna la mughramun, sisi tumepoteza, tumeingia katika gharama, yani tumepoteza mali yetu bila marudio. Mtu akiingia katika ghurm ni pale anapotumia mali kisha kusiwe na marudio. Siku zote mtu akitoa mali atarajia arudi na faida, sio? Lakini sasa wewe utoe kusirudi chochote, unaingia katika ghurm. Sasa sisi tumegharamika, tukaleta vifaa vya kuifukua ile ardhi, sawa. Tukanunua sijui mbegu, tukanunua mbolea, bado kuna leba mikono ya watu ambao kwamba wanafanya kazi hiyo, tukapalilia, unaona, tukatafuta maji, tukanyunyizia, yote hayo, kisha baadaye yakapotea, iwe haikutoa matunda yote, tumeingia katika ghurm. Na hapa kuingia katika ghurm kwa jambo hili linaweza kupatikana kwa njia zaidi ya moja. Yaweza kuwa ile mimea imepata wadudu wakaiharibu. Umeona? Maana watu sasa wanakimbilia kwenye pesticides, wacha tuinyunyizie dawa wadudu wasije wakaharibu. Ama wanaweza kuja nzige wakaila yote. Na saa ingine umepanda vizuri wewe, mimea yako, linapita wimbi tu hivi la nzige, jarad, wanakuja wanakula kila kitu, fop, imepotea yote.
Unaingia katika nini? Kwanza, jambo la kwanza, umetumia gharama, umetoka patupu, bal nahnu mahrumun, umenyimwa. Hili ukirudi nyuma kidogo kule kwenye Suratul Qalam, utaona mfano wake, na lingine limeelezwa katika Suratul Al-Kahf. Nakumbuka katika Suratul Qalam tulipozungumzia wale ashabul janna, Mwenyezi Mungu amewakirimu bustani. Baba yao alikuwa kila anapovuna anafungwa analitoa kwa wale maskini. Baba baada ya kufa, vijana akasema, hao wanakula mali yetu bure, walimchezea mzee siku nyingi, kwa hivyo sisi mali yote sisi tutauza tupate faida kubwa. Maana lakini fatafa alaiha taifu min rabbika wa hum naimun, wameagana asubuhi, jamani, sisi asubuhi tutarauka tuende kabla maskini waje tushughulike, wakija tushamaliza kila kitu. Haijafika asubuhi, siku ule ule likafagiliwa. Fa asbahat kasarim fatanadaw musbihin an ighdu ala harthikum ila akhir alayat. Maana sasa yote yale ambayo kwamba wamegharamika katika lile shamba yamekwenda patupo, wamerudi zero kabisa. Wameingia katika ghurm, lakini wameingia katika hurma vile vile, wamenyimwa. Lakini kule kule kwa yule sahibul jannatain katika Suratul Kahf vile vile Mola Subhanahu wa Ta'ala kaeleza. Kwa hivyo inna la mughramun bal nahnu mahrumun, hilo ni jambo la pili baada ya Mola kuzungumzia kuumba kutoka na maji ya uhai, kisha na kuzungumzia nini? Kuotesha ile mbegu inayopandwa. Jambo la tatu Mola Subhanahu wa Ta'ala akazungumzia, akatuambia afara'aytumul ma'a alladhi tashrabun. Iko wapi maji yetu? Aha. Je, mnayaona haya maji ambayo kwamba mnayanywa? Antum anzaltumuhu min almuzn, je, ni nyinyi mlioyateremsha kutoka katika mawingu? Am nahnu almunzilun, ama ni sisi tulioyateremsha? Kuna nikat kadhaa hapa. Kisha Mola akatuambia law ja'alnahu, law nasha'u ja'alnahu ujaja, tungetaka tungeyafanya kuwa ni ya chumvi badala ya kuwa ni ya tamu. Falaula tashkurun, hamushukuru. Hili ni jambo la tatu Mola Subhanahu wa Ta'ala tutajia, tukumbusha neema ya maji. Afara'aytumul ma'a alladhi tashrabun, je, hamuoni haya maji ambayo kwamba mnayanywa? Mola Subhanahu wa Ta'ala hakutuambia afara'aytumul ladhi tashrabun, hamuoni kile mnachokinywa. Maana hapa nyuma ametuambia nini? Afara'aytum ma tahruthun, sio? Hakutuambia fara'aytumul hartha alladhi tahruthun, amekwenda moja kwa moja. Mnaona kile mnacho mavuno mnayopanda moja kwa moja. Huku vile vile alikuwa aweza kusema afara'aytum ma tashrabun, je, mnaona yale kile mnachokinywa? Lakini kwa sababu kusudio lake sio kinachonywiwa, kwa sababu vinavyonywiwa vingi, asali yanywiwa, maziwa yanywiwa, pombe lanywiwa. Kwa hivyo vinavyonywiwa, tuseme lugha huku, vinavyokunywa ama vinavyokunywiwa, vile vitu ambavyo kwamba mtu anakunywa ni vingi sana. Lakini hapa Mola akusudia nini? Maji hasa. Ndio maana akatuambia faraitumul maa alladhi, na maji yenyewe si kwa matumizi mengine, kwa zungumzia matumizi ya kunywa, kwa sababu maji yana matumizi zaidi ya moja. Maji tutumia kupikia, maji tutumia kuogea, maji tutumia kufulia, tutumia kwa matumizi mbalimbali. Hii kukusudiwa maji katika nini? Katika kunywa. So mwanadamu ili aishi anahitaji hivi vitu viwili, chakula na maji. Aweza kusurvive kiasi fulani, lakini akifika wakati atamalizika.
Watafautiana wasomi, wengine wasema chakula anaweza kuvumilia mpaka siku 30. Yani awe yupata maji hapati chakula, aweza kwenda mpaka siku 30 kisha akaisha. Na anaweza kuvumilia maji mpaka siku 10 mwanadamu, lakini baada ya hapo ni ngumu. Umeona, sio? Lakini huwezi kuishi bila hivi vitu viwili. Waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, Mwenyezi Mungu atuambia tumejalia kutoka na maji kila kitu kikawa kinapata uhai. Sasa Mola anatuambia afara'aytul ma'a alladhi tashrabun, je, mnaona haya maji ambayo kwamba mnayanywa, A antum anzaltumuhu minal muzni, je, ni nyinyi mmeyateremsha kutoka katika mawingu? Mola Subhanahu wa Ta'ala ametupigia mfano wa maji ambayo kwamba ni matamu moja kwa moja. Ushawahi wewe kupata maji ya mvua na chumvi? Pamoja kuwa yale maji ya mvua asili yake toka kwenye bahari. Unaona ile bahari yanapanda ile maji kwa njia ya bukhara vuke na kwenda mpaka juu. Mola mwenyewe kwa hikma yake huko anafanya amalia ya kutoa chumvi, umeona, kisha yanateremka papo yakiwa ni matamu. Sasa Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia antum anzaltumuhu minal muzni, je, ni nyinyi ndio mliyateremsha kutoka katika mawingu? Pengine mtu atasema kutokamana na elimu ilivyotangulia leo, kuna watu hurusha ndege wakaenda wakafanya amalia ya talqih, kupandisha mbegu kwenye mawingu, kisha baadaye mvua ikashuka. Swali ni kuwa wameiteremsha mvua kutoka kwenye mawingu? Kinachozungumziwa hapa, antum anzaltumu, ni nyinyi mmeiteremsha. Watakwenda watafanya hiyo amalia ya talqih, umeona? Lakini kwa sababu wameingilia maumbile ya Mwenyezi Mungu, haitorudi kwao isipokuwa kwa masaibu, kama ile iliyotokea Dubai miaka hii ya nyuma. Maulama wasema ile mvua kuja kubwa kiasi kile mpaka kusababisha maafa na maangamivu ni kwa sababu waliingilia mipango ya Mungu, wakaenda wakafanya hiyo amalia. Sasa ilipokuja ikaja kwa ukubwa sana, ikawapelekea katika kuangamiza. Mwenyezi Mungu ashapanga kila kitu kwa uwezo wake. Inna khalaqna kulla shay'in biqadar, kila kitu tumekiumba kwa kiwango. Acha kiende vile alivyokiumba Mungu, usiingilie wewe ukatia mkono wako, ukatia mkono wako. Sasa antum anzaltumuhu minal muzni, je, nyinyi ndo mna yateremsha yale maji kutoka katika mawingu? Am nahnu almunzilun, ama ni sisi tunao yateremsha? Kisha akasema lau nashau, lau tungetaka, ja'alnahu ujaja, tungeyafanya kuwa ujaja, tungeyafanya kuwa ni ya chumvi, yakawa makali. Fadhaltum falaula tashkurun, basi hamshukuru. Hamshukuru kwa neema kama hiyo. Mwenyezi Mungu kwanza kuwapa maji, lakini vile vile kutoa chumvi ndani yake mkayapata ni matamu. Kisha Mola akamalizia la nne. Adhan tayari Sheikh Ali? Bado. Haya, tamam. Afara'aytum an-nara allati turun, naona huu moto ambao kwamba mnaowasha. Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema antum anshatum shajarataha, je, ni nyinyi ambao kwamba mmekuza hii miti yake? Wewe unahitajia ile miti upate kuni, kama ni makaa uende uwashe upate moto, sio? Ile miti je, ni sisi ambao kwamba tumeitengeza ama tumeiumba? Am nahnu almunshiun, ama ni sisi ambao kwamba tumeiumba miti kama yale? Nahnu ja'alnaha tadhkiratan wa mata'an lilmuqwin, sisi tumeijalia ama tumeujalia huu moto kuwa ni ukumbusho na ni mataa, starehe lilmuqwin. Ulama wasema lilmuqwin maana yake kwa wale ambao kwamba wanakwenda katika vichaka huko, yani wako nje mji, wako katika safari. Na anasema kusudio la Mola ni kwa yule ananufaika zaidi na moto kuliko huyo aliyoko mjini. Naam. Fasabbih bismi rabbikal azim. Kwa hivyo sema afara'aytumun nara allati turun, Neema ya nne anahitaja Mola ni neema ya moto. Moto mwanadamu hawezi kuishi bila yake, sababu anahitajia moto katika kupika, mwanadamu anahitajia moto katika kupata mwangaza, anahitajia moto katika taka, anahitajia moto katika vitu vingi. Unaona? Kwa hivyo mnaona huu moto ni nyinyi ambao kwamba mumeumba miti yake ama ni sisi? Asema lau nashau, afwan, antum ansha'tum shajarata am nahnu almunshi'un nahnu ja'alnaha tadhkiratan wa mata'an lilmuqwin. Hapa inakuja tofauti kabisa. Kule zimekuja lau nasha'u, lau nasha'u, tungetaka tufanye kinyume chake. Badala maji matamu tunayafanya kuwa ya chumvi, badala kuwa ni miti yenye kutoa matunda tunaigeuza inakuwa ni miti isiyokuwa na faida yoyote. Umeona? Lau nasha'u, lakini huku haikuja lau nasha'u, kuja moja kwa moja nahnu ja'alnaha tadhkira, sisi tumeufanya huu moto kuwa ni tadhkira, ni wenye kukumbusha. Wakumbusha nini? Wakumbusha moto wa akhira. Ukiuona ule moto wajua kuna na moto wa jahannam kule. Na hivi ndivyo walivyokuwa salafu salih, wakiona moto tu wote ule wanakumbusha, wanakumbuka akhira. Mpaka Sayyidina Abu Huraira akisema ni'ma baitul mu'min al-hammam, nyumba nzuri ya mu'min hammam. Zamani walikuwa na sehemu zaitwa hammam. Hammam ni sehemu ambayo kwamba imefungiwa ndani kwa chemshwa maji ya moto, mtu anakwenda anakaa anapigwa na lile vuke, unaona, inatotoa uchafu katika ngozi na kusafisha. Kwa nini ndo nyumba bora ya mu'min? Asema yamtoa uchafu katika mwili wake na yamkumbusha akhira. Ukiingia pale ukapigwa na lile joto na vuke, unakumbuka nini? Jahannam. Unaona? Wengine katika salaf amechukua maji tu yale moto akijimwagia hivi kichwani ameanza kulia. Walizwa na nini? Anasema nilipojimwagia yale maji ya moto nimekumbuka aya ya Mwenyezi Mungu akisema yusabbu min fawqi ru'usihimul hamim, takuja kumiminiwa juu ya vichwa vyao maji yenye kuchemka sana ya moto sana. Amekumbuka. Hivi ndivyo walivyokuwa. Chochote mtu akipatwa na homa tu ashakumbuka moto wa jahannam. Fa innahu min fayhi jahannam. Na hivi ndivyo anavyotakikana kuwa muumini. Anasema kuna bwana mmoja mtu mzima alikuwa anapita nje ya hoteli, akaona lile jiko la grill lile lazungusha kuku wanachomwa polepole pale, akasimama pale akawaangalia, akaanza kulia. Sasa yule mwenye duka akaona maskini labda atamani kuku na hana uwezo. Akaenda akamchukulia akamtilia kwenye mfuko, akamwambia mzee, haya kuku hapo utakwenda kula. Akamwambia mwanangu, sina njaa ya kuku mimi. Mbona umesimama hapo alia? Asema nimekaa na watazama hawa wanachomwa baada ya kuwa washachinjwa, sisi tutakwenda kuchomwa siku ya kiyama tukiwa hai. Angalia mtu yuko kwingine, ulimwengu mwingine, mtu anaona labda njaa ya nyama. Kwa hivyo Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia nahnu ja'alnaha tadhkira, tumeufanya huu moto kuwa nini? Ni ukumbusho. Kwa hivyo ukiona utakumbuka akhira, lakini vile vile wa mataan lilmuqwina, na ni mataa kwa wale ambao kwamba ni wenye ni mataa kwa kila mmoja, lakini kwa wale ni zaidi ambao kwamba uko vichakani, uko safarini wewe kule, kwa sababu hakuna nyumba kuingia ndani kupata difu, upigwa na baridi, wawasha ule moto angalau unakupa kijoto na vuke. Lakini kwa sababu usiku unahitajia kuona njia, unawasha moto upate kukuonesha kuonesha njaa, njia afwan. Lakini unauwasha ule moto ndo wale aqarib, nyoka wasiwakaribie wakaja wakawadhuru. Lakini unawasha ule moto kwa ajili ya kupika chakula chenu. Ona matumizi mingi, yule ananufaika zaidi kuliko huyo ambaye kwamba yuko mjini. Kwa hivyo ni ukumbusho na vile vile ni mataa. Kisha Mola akamalizia kwa kusema fasabbih bismi rabbikal azim, basi mtakase ama litakase jina la Mola wako alikuwa adhim. Ukishajua yote hayo na ukajua kuwa Mola ndiye muumba Na ndiye aliyeviumba vyote hivi, na angetaka angefanya kinyume chake, basi msabih Mola subhanahu wa ta'ala. Maulama wanatuambia yoyote yule ambaye kwamba ataona neema akasema subhanallah, masha Allah, la haula wala quwwata illa billah, neema ile haipotei. Narudi, yoyote atakayeona neema ya Mwenyezi Mungu akasema nini? Subhanallah. Maana hizi ni neema Mungu ametuambia tumsabih baada ya kuzitaja. Yeyote atakayeona neema ya Mungu, naona akasema nini? Subhanallah, masha Allah, la haula wala quwwata illa billah, haipotei ile neema, kwa maana haibiwi, haiharibiki, haipatwi na madhara yoyote. Inshallah Mwenyezi Mungu akitupa umri na afya, katika darasa itakayofuatia tutakuja kuanza katika aya 75, fala uqsimu bimawaqi'in nujum.
Pia kama aya hii sasa, maanake kuna aya kama hizi sehemu nyingi, je, tusubiri nini kwenye Qur'an pale tukasoma Qur'an?
Naam. Swali zuri sana. Sema ukifika katika aya kama hii unasema nini? Unamsabih. Fasabbih bismi rabbikal azim, unasema subhanallah. Ukiwa unasoma Al-Quran Al-Karim ukafika katika aya kama hii ambayo inaamrisha kumsabih Mola, kabla kuendelea aya inayofuatia unasimama unasema nini? Subhanallah. Naam. Jazakallah khair sayyid. Sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, walhamdulillahi rabbil alamin.